Ni kuweka vitu kwenye
Anayejiamini ni vigumu sana kuua mwenzake kisa wivu wa kimapenzi. Sababu gani nasema hivyo? Sababu ni kwamba mtu anayejiamini anaamini kwamba siku zote hata kama akipoteza kitu fulani atapata kingine.
Makua. Umekuja na taarifa ya kwamba labda hali ya hewa ni mbaya au hali ya hewa ni ya baridi, kwa sababu mafua, ukipata baridi mtu anatakiwa atengeneze mafua ili kidogo avute hewa ambayo ni makundi classification wanaita.
Sawa sawa. Ndio. Habari za jioni. Leo mtakuwa pamoja nami Peter John Makoe katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunajifunza masuala mbalimbali ya usui wa afya kwa ujumla. Na leo katika kipindi chetu tutakuwa na mada kidogo ataeleza kuhusu nadharia ambayo inaelezea ugonjwa wa mafua. Kwanza kabisa, ndugu watazamaji, ugonjwa wa mafua umekuwa na nadharia nyingi sana katika ulimwengu wa kisayansi ambao kila mtu amekuwa na majibu yake kuhusu ugonjwa huu. Lakini jioni ya leo tutapata nadharia nyingine mpya ambayo itatujuza zaidi kuhusu suala hili. Basi pasipo kupoteza wakati na kukaribisha ndugu mtazamaji katika kipindi hiki, niazime jicho lako na sikio lako walau dakika 30 tunapokwenda kudadavua na kujifunza mengi zaidi. Kaka Kelvin Mashauri, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Yeah, asante sana mzee Peter.
Karibu sana, karibu sana.
Alafu tumepeana mikono unajua. Kwa sababu wanasema mkishapeana mikono ina maana tunaambukiza. Lakini anyway tutafahamu zaidi kwamba imekaaje kaje, lakini mi naitwa Mashauri, ni ndugu yake hapa Mr. Peter, na amekuja kunitembelea, nikaona ana shida kidogo kwenye namna anavyoongea, basi akawa amenielekeza kwamba ana tatizo la mafua. Nikamwambia mdogo wangu na ana mafua na kikohozi.
Na kikohozi.
Mdogo wangu, unafahamu kuna nadharia mbalimbali kuhusiana na mafua ambazo hatujajua hasa ni ipi ambayo inashikilia, ni ipi ambayo iko vipi, lakini tuko naye hapa, nitajaribu kuelekezana naye, lakini pia kwa faida yako msikilizaji, nawe pia ama mtazamaji, nawe pia unaweza ukapata kimoja au viwili katika hiki ninachokisema. Na pia kama utaona kitu fulani ungependa nawe kukichallenge au kuongezea nyama au kupinga, unakaribishwa sana. Unaweza ukafanya hivyo katika comment, tutakuwa tukikujibu na tutapata majibu. Basi Mr. Peter, karibu.
Asante, asante, asante.
Lakini katika kuanza, ningependa kujua kwanza tuko wapi? Yaani wewe unafahamu nini kuhusiana na mafua, kwamba tatizo ambalo uko nalo ni nini kinakusumbua au kwa nini uko katika hali hiyo hapo ulipo?
Asante sana. Mimi ninavyofahamu kuhusu ugonjwa huu wa mafua ni kwamba ugonjwa huu wa mafua huwa unaambukizwa pale mtu mwingine anapopiga chafya au unaposhare nini tunaita chombo kimoja na mtu ambaye mwenye tatizo la mafua, au pia unapokutana na hali ya hewa ambayo ina vumbi vumbi.
Mafua.
Ina vumbi vumbi na hali ya vumbi vumbi, yani kwa mfano tulikuwa tunasoma kipindi kile darasani, watu walikuwa wakifagia lile vumbi lile.
Linasababishia mafua.
Watu wanaosafiri safiri, watu wanaokaa migodini sana, ndio maana utakuta watu wengi watu wanaojenga hizi shughuli za ujenzi hizi. Ndio maana saa nyingine walikuwa wakishauri sana kuhusu kunywa maziwa kwa wingi.
Yeah.
Sijajua kama swala la maziwa linaweza linahusiana vipi na kuzuia mafua na kikohozi, lakini watu wanashauriwa wanywe maziwa, hasa hasa wanaofanya kazi exposed kwenye sehemu zenye vumbi vumbi. Kwa hiyo mafua pia inaweza ikasababishwa na hali hiyo ya mazingira yenye vumbi vumbi. Pia ugonjwa huu wa mafua unavyouelewa sasa sijajua vizuri, maana niko dilema. Kuna wengine wanaelezea kwamba ugonjwa huu unasababishwa na bakteria, wengine pia wanaelezea ugonjwa huu unasababishwa na viruses. Sasa lakini sijajua ni viruses gani au sijajua au ni bakteria wa aina gani. Lakini katika kusikia sikia kuna kule,
Ndio.
ukizingatia mimi sio mtaalamu sana wa sayansi, masuala yetu yale ya siasa Na sayansi ni mbali mbali kidogo.
Yeah, nakupata mwanadiplomasia, kiongozi wa baadaye huyu.
Yeah. Kwa hiyo sasa Kiongozi wa baadaye.
Hongera sana.
Tuombe uzima tu, Mungu ajalie.
Ndio, na kwa ulichokizungumza inaonyesha kabisa uko na elimu ya kutosha niseme kuhusiana na mafua.
Yeah. Yeah.
Labda mi ningejaribu tu yani kuvisambaza au kuviweka kwenye makundi. Unajua sayansi ni kuweka vitu kwenye makundi, classification wanaita.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Umeongelea mafua kwa ujumla wake, umeongelea namna mbili za mafua.
Ndio.
Moja inayosababishwa na virusi, hiyo ambayo umesema kwamba utaipata mtu akipiga chafya au mtu kama hivi tulivyokuwa tunashikana mikono, kama nikipeleka mikono mkononi labda naweza nikapata mafua.
Yeah.
Ya pili ni hiyo ambayo umezungumzia kuhusiana na mtu kupata vumbi. Kama ukipata vumbi, basi kuna vitu vinaamka mwilini mpaka unapata mafua. Ni kama wanasema unapata mzio au allergy.
Allergy.
Kwa hiyo hizo ni aina mbili ambazo ni aina mbili tuseme kwa jinsi ambavyo inachukuliwa. Japo katika nadharia yangu utaona kwamba kumbe yote ni jambo moja tu. Kuna mdogo wetu mmoja ambaye huwa anasema kwamba kila kitu ni hicho hicho. Kwa hiyo napenda sana kile kitu ya.
Kila kitu ni hicho hicho.
Kwa hiyo hivyo vitu ni kama namna mbili lakini ni namna moja.
Okay.
Basi kuhusiana pia na kitu kimoja cha kusema kwamba ni virusi au ni bakteria, ni virusi obviously, na kuhusiana na kwamba kwa kuwa ni virusi tutaichimba zaidi. Pole sana.
Asante, asante.
Naona hiyo ni mafua imezidi kuleta tabu.
Yeah.
Yeah, lakini utapona.
Yeah, naamini hivyo.
Tungezungumzia kitu kimoja kwamba Mr. Peter, unafikiri mafua sababu tumezijua. Je, uponaji wake ukoje? Mtu anapona vipi mafua?
Mafua kwa jinsi nilivyozoea, kwanza kabisa kuna tiba mbalimbali ambazo wataalamu huwa wanazitumia katika kutibu ugonjwa huu mafua. Kwa mfano kuna dawa ambazo tumezizoea mara nyingi kuzisikia sikia na kuona watu wakitumia. Japo zimekuwa sio effective sana katika kutibu ugonjwa huu mafua. Kwa mfano kuna dawa moja inaitwa Cofelin. Cofelin, yeah, wanatangaza tangaza sana huko katika media mbalimbali.
Yeah.
Kuna dawa nyingine ya kutibu mafua inaitwa Codlin. Sasa sijajua hiyo, sijui inatumika kwa watoto, lakini naona na watu wazima waga wanatumia.
Codril. Yeah.
Yeah, lakini ukitoka hizo dawa kuna dawa nyingine sasa ambazo ni za asili.
Ndio.
Mimi pia ni mpenzi wa tiba mbadala. Tiba mbadala. Japo kuna mti mmoja wazee wetu wamekuwa wakitumia sana katika kutibu suala hili la mafua na kikohozi.
Yeah.
Umekuwa ni kama mwarobaini wa tatizo hili toka enzi na enzi. Japo siku hizi tunazidharau sana hizi tiba na kuegemea sana kwenye tiba za kisasa. Japo zote ni nzuri kwa namna yake, lakini unajua mti huu nilikuwa ninautafuta na mimi sijauona, maana wanasema kwamba unaota sehemu za porini porini, na hapa tuko mjini. Sasa mpaka ufunge kidogo kasafari uende huko porini.
Safari ya kwenda kutafuta huo mti.
Japo tiba yake ni ya uhakika kwa jinsi ninavyosikia kutokana na experience ya watu waliotumia. Kwa mfano kuna kakangu mmoja alikuwa anaumwa mafua. Ilikuwa ni kikohozi kilichoambatana na mafua, lakini alivyotumia huo mti unaitwa mbudeka kwa lugha ya Kisukuma, mbudeka, mbudeka.
Mbudeka.
Sasa sijui tungetafuta.
Tungekuwa tunaujua tungeutafuta hata kwenye kisayansi unaitwaje ili kila mtu aufahamu au na mimi mwenyewe niufahamu.
Lakini nadhani kwa wale Wasukuma wale wanakuwa wanafahamu zaidi kwa sababu jina hilo sio geni sana masikioni mwao, mbudeka, mbudeka. Mti huu umekuwa ni dawa nzuri sana katika kutibu mafua na kikohozi. Tena yenyewe ukitumia mara moja tu uchukue dakika 5, kikohozi kishakata kabisa. Kwa hiyo unaona sasa tiba kama hizo na nyingine nyingi, lakini tiba ambayo nilikuwa naielewa tangia zamani, mimi ambayo naiamini na ndio nimeitumia leo nikaona nafuu kidogo, ni tiba ya maji, au Waingereza wanaita water therapy.
Mafua. Yeah.
Tiba hii ilizinduliwa huko, ilianzia sana huko Japani, walikuwa wanatumia sana Japani, wenzetu wa Japani wanatumia sana hii tiba, wanaita water therapy. Si water therapy tu, inaitwa hot water therapy, tiba ya maji ya moto.
Maji tu.
Sasa kuna mbili, kuna water therapy, maji ya kawaida, na hot water therapy. Tiba hii imekuwa ikitumiwa na wenzetu wa Japani kutibu magonjwa mengi sana. Na faida yake unaona kwamba sisemi kwa kuwasifia, lakini nasema Wajapani ni mojawapo kati ya Jamii niite ni jamii au nchi ambayo wakazi wake wanaongoza kwa kuishi
miaka mingi
na lifespan ndefu zaidi kuliko nchi zingine duniani. Watu kule kuishi miaka 91 mpaka 100 ni kawaida sana. Tofauti na nchi zetu hizi ambazo zinaendelea na huko chini ya jangwa la Sahara na huko Afrika kwa ujumla na ukienda mpaka nchi zingine huko. Kwa hiyo hiyo hapo inasababisha kwamba wale watu wako natural. Yaani wanatumia vitu vya asili kwanza sana. Ni ya vegetarian japo waliathiriwa na yale mabomu ya Hiroshima na Nagasaki, lakini walikuwa wakitumia hii tiba katika kujitibu swala la ndugu Mashauri, unacheka. Ndio. Na wasifia
Nacheka kwa sababu gani? Unajua ukianza kuzielezea tiba za mafua, yaani utajikuta kila kitu kinakuwa tiba ya mafua.
Na hapana.
Kwa sababu kwa vitu ambavyo huwa vinaisha, yani vitu ambavyo huwa vinaisha vyenyewe, basi kila kitu kinaweza kuwa tiba yake. Na kila mtu kile anachokitumia anaona kwamba hiki kimenitibu, kumbe ni muda sasa umepita, mtu anapona mwenyewe. Ni magonjwa ambayo yanaitwa self limiting.
Self limiting.
Yeah, yani baada ya muda utakuta magonjwa haya yanaisha. Ndio maana nimesikia umepata dawa fulani zilikuwa za hospitali, Coflin, Codril, zile ndio zinasaidia. Umetaja dawa nyingine ambayo ni ya kiasili, Mbudeka, ndio nayo inasaidia, kwa maana tu ya kwamba inazidi kutumia, yani kama kukubeba kwa muda ili uweze kupona, kwa sababu hata yule ambaye ataamua tu mimi bana ni bouncer, mimi mafua huwa napona tu, naye atapona. Kwa kila mtu utaona anapona. Kwa hiyo vitu kama mafua ambavyo watu wanapona wenyewe, basi utapata tiba nyingi sana kuhusiana na hicho kitu.
Basi umeniuliza kwamba mafua huwa ninatibuje? Nadhani hivyo, sio?
Yeah.
Huwa natibuje? Na mafua kama nilivyokueleza hapo awali kwamba wenzetu wa Japani wamefanikiwa sana kwa kutumia hii tiba. Maana hii tiba sio mafua tu, inatibu magonjwa mengi sana. Ukiachia mbali mafua, inatibu magonjwa zaidi ya 100.
Hiyo ya maji.
Ni maji tu, maji ya moto.
Maji matupu ni Ni tiba.
maji matupu ni tiba. Japo sisi tunakunywa maji kama mpaka nisikia watu mmoja nishangaa sana. Mtu anakuambia kwamba eti mimi kisa baridi eti anywe maji. Nishangaa sana. Nikasema kwamba
yeah, hata sisi tulisoma na mtu ambaye tulikuwa tunakunywa uji shuleni. Kwa hiyo yeye kama ikitokea amekunywa uji anasema si maji nimeshakunywa kwenye uji.
Yeah, unaona sasa watu kama hao wenye nadhania kama hizo. Kwa hiyo ni hatari sana kwa afya. Na maji kama tunasoma kwenye sayansi ni robo tatu. Robo tatu inachukua robo tatu ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo kila kitu ni maji. Kwa hiyo sasa maji ni uhai kama walivyosema wataalamu, maji ni uhai, kweli ni uhai. Sasa wenzetu hao hii tiba wanatumiaje? Hii tiba wa Japani huwa wanatumia kwa namna hii. Wanachemsha maji wakiamka alfajiri kabla tumboni hajaingiza chochote. Tunaita nini, breakfast. Unajua breakfast huko tumezoea ni ile kwamba chai ya saa 4 sio nini, na huko hapo breakfast maana yake ni kuvunja mfungo.
Ule mfungo wako wa usiku.
Maana unapolala usiku ni kama vile mfungo. Kwa hiyo ukiamka asubuhi sasa una breakfast. Kwa hiyo kabla mtu hajapata breakfast, yaani kwamba hajaingiza chochote tumboni, anachemsha maji ya moto na kunywa glasi 3 au 2. Anakunywa maji ya moto, hii angali ya moto.
Hiyo moto kiasi gani?
Yaani moto kabisa, moto.
Hii moto ya level ya chai.
Moto level ya chai ili maana inatakiwa kuna kazi nyingi sana zinafanyika mtu anapokunywa ile maji ya moto. Kwa hiyo sasa hiyo tiba baada ya dakika 45 unaruhusiwa sasa kula chochote ambacho unaweza kutumia, au unaruhusiwa sasa kwenda kupiga mswaki, maana hata mswaki usipige. Unaweza kupiga mswaki na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ukifanya hivyo ndani ya siku kadhaa, nadhani tatizo hili linabaki historia. Utatibu magonjwa mengi sana na wengine mengi bila kujua, na sio tiba tu, ni kinga pia ya magonjwa mbalimbali. Ndio maana mtu anayetumia hii sana unakuta hasumbuliwi sana na magonjwa mbalimbali.
Hayamtetereshi.
Maji haya, unajua maji na madini. Maji na madini. Ulishawahi kusikia kitu kama hicho?
Yeah, Nakifahamu kwa dhati kabisa kwamba maji yana madini.
Ambayo ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu.
Kwa mfano, dini gani ambalo unataka kuliemphasize humo kwenye maji?
Sikufuatia hasa ni madini gani, lakini ninachojua ni kwamba maji yana madini ambayo ni muhimu sana katika afya ya binadamu na viumbe wengine.
Ni kweli.
Ndio maana yakaitwa ni uhai. Maji ni uhai, sio kwa binadamu tu, kwa viumbe mbalimbali.
Kwa sababu ya hizo chumvi chumvi za madini na maji tumenye.
Labda calcium sijui ni chazi. Hivi calcium inapatikana kwenye maji?
Ina calcium. Kadri inavyopita kwenye miamba huwa inazidi kubeba hizo vitu. Calcium, kuna fluoride huwa inaongezwa, lakini japo sio ya asili sana.
Miamba za kwenye
Ila madini mbalimbali, potassium utaikuta, yeah, pamoja na vitu vingine ambavyo vimo kwa kiasi kidogo kidogo. Ila kila maji ya eneo yanakuwaga na ladha yake kutokana na mchanganyiko wa vitu vilivyomo mle.
Madini
Alafu kuna kitu kimoja cha ajabu kwenye maji. Kuna maji unaweza ukayanywa afu ukayasikia machungu. Mi ishai kunikuta hiyo sana tu. Kipindi hicho tunachukua maji kwenye kisima hapa, sisi maji yetu si yalikuwa ya chumvi. Nikienda nikinywa maji ambayo ni ya kawaida sasa, maji ambayo matamu wanaita, nasikia ni machungu. Kile kitu bado hadi leo sijakiweka vizuri, lakini yani kwa nasikia kabisa ni machungu, nahisi kama ni kitu cha tofauti na mimi.
Na hizo
Kwa hiyo hiyo ndo water therapy, kwamba mtu kunywa maji tu anapona ugonjwa na anakinga ugonjwa.
water therapy, maji tu na nakinga ugonjwa. Inaweza kuonekana jambo la ajabu.
Japo hiyo kwa ukiamua kuichunguza sasa labda tuseme tuiweke kwenye kesi kwamba inakinga ugonjwa, inatibu ugonjwa. Mtu atakwambia magonjwa yote na kinga zote. Hiyo tunaita ni yani ni claim ambayo ni kubwa sana, alafu ambayo uthibitisho wake ni mgumu au ni haupo. Kwani mimi nisipougua ugonjwa utajuaje kama imenikinga na ugonjwa fulani? Haina ushahidi unaoshikika. Isije ikawa ni moja kati ya hizi tiba zetu ambazo mtu akifanya chochote, bana mimi nikirukaruka mafua yanaisha.
Hapana, hapana, ina ushahidi, ina ushahidi unaoshikika. Nilisoma makala moja ya mtaalamu wa masuala ya afya asilia, tiba asilia, kumradhi, tiba asili.
Mimi nimeanza kukoa tiba asili.
Ni mtaalamu fulani kutoka Nigeria anaitwa Professor, anajiita the Professor.
The Professor. Namuonaga mitandao ya kijamii eh.
Au kwa jina mitandao ya kijamii anajiita Chief Peter Oladele Fatomilola. Chief Peter Oladele Fatomilola ni mtaalamu sana wa masuala haya. Kwa hiyo alifanya research ya kutosha na amekuwa akifanya research hiyo kwa miaka kadhaa. Nikasema research ni research kweli, maana wale wenzetu wanafanya research, mtu anaweza kutumia muda mrefu kufanya research. Kwa hiyo amegundua kwamba inatibu magonjwa mengi sana zaidi ya maji tu, magonjwa zaidi ya 100.
Hiyo mambo ya kutumia maji.
Magonjwa mengi sana kwa kweli. Huwezi amini hata kisukari kinatibiwa na water therapy, hot water therapy.
Therapy.
Kisukari, pressure, mafua, sijui nini, yani magonjwa mengi sana. Mengine ambayo tunaona kwamba ni sugu kabisa.
Au tuseme labda mi nataka nitafute namna ya kuiweka hiyo ikae, yani na mimi nikubali niseme kwamba hiyo water therapy sio kutibu chochote kile, ila ni kukupa tu afya, yani kukuweka katika hali ya afya, kwa sababu nikiwaza kwamba inatibu, ukiniambia kwa mfano mafua tu haya ambayo tunayazungumzia kwamba yenyewe inamfanyaje yule kirusi mpaka mafua ya nani, kwa sababu ni maji, ni kitu ambacho ni uhai, kila kitu kinaishi humo. Kwa ila ukiniambia kwamba labda inaongeza afya, hapo kidogo naweza nikaipata kwamba mtu akiwa na afya vitu kama mafua na nini havimsumbui sana, ila kutibu ni kitu fulani.
Sidhani kama ni afya tu, lakini ni tiba pia.
Sawa, naona umeshikilia zaidi
Ni tiba pia. Japo ndio hivyo, tunapaswa kuendelea kufanya tafiti pia mbalimbali kuhusu swala hili pasipo maana mtu aliyeongea hivi amefanya tafiti.
la maji. Kwa maji sitakukataza kutumia, tumia, ila kwenye lengo tu ndo hapo ambapo mimi najua lengo ni afya.
Maana nimeanza leo asubuhi, sio kwamba nimeanza tangia nilianza kuugua, ndio maana unasema mbona haujapona sasa mpaka leo.
Na ni lazima utapona. Tunajua kwamba mafua yanapona menyewe, lazima tu utapona.
Mafua yako mwenyewe.
Yaani hata kama ungeamua ukae
Nimeanza leo, nimeanza leo. Nimeanza leo.
Hata kama ungeamua ukae tu kwamba mi natulia tu, mafua hayo ungepona. Kwa hiyo ni sawa, endelea nayo kwa sababu Ni kitu kizuri. Na hata ukiangalia kwa mfano kama ni vumbi yatakusaidia, maji si yanasafisha mwili.
Pia kuna mafua yanasababishwa na baridi kali.
Baridi kali ya vitu kama hatujazungumzia, nikwambia kwamba natakiwa nikuelekeze, yani hiyo nadharia kwamba mafua ni nini kina hapa.
Au mafua yana
Ungependa kuifahamu ama?
Yeah, of course, maana tunaishi kwa kujifunza, hakuna mtu anajua mambo mengi.
Vitu
Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kila siku
kwamba hii kitu imekaaje.
Imekaaje.
Yeah, sasa sijui nianzie wapi, lakini labda ningezungumzia kwamba mafua kama mafua ni nini, inatokeaje na inakusababishaje madhara na unaponaje. Sawa, Mr. Peter. Naweza nikasema kwamba mafua kwanza sio tatizo la kutoka nje, ni tatizo la kutoka ndani yako mwenyewe, ndani ya mwili. Ili tuielewe kwa urahisi zaidi, labda tuzungumzie mafua yanayosababishwa na vumbi, si ndio? Ni vumbi limekutimkia, limekuja kwako, si ndio? Wewe umetengeneza mafua, uko katika mchakato wa kuliondoa mwilini, si ndio? Hilo ni inasababishwa na vumbi. Ila hata haya ambayo yanaambukiza kwa mtu na mtu ningependa labda nielezee kirusi ni nini ili niweze kuleta na haya ambayo yanasababishwa na mtu kukuambukiza mafua.
Ndio.
Kwa mfano, wewe Peter ni ndugu yangu, mdogo wangu, na kuamini umenitembelea, ila umekuja na mafua.
Ndio.
Sasa wewe, mimi nachokijua hapa, umekuja na taarifa ya kwamba hiyo mafua sasa, hivyo virusi vya mafua, umekuja na taarifa ya kwamba labda hali ya hewa ni mbaya au hali ya hewa ni ya baridi, kwa sababu mafua, ukipata baridi mtu anatakiwa atengeneze mafua ili kidogo avute hewa ambayo ni yenye maji maji.
Oho.
Sawa. Kwa hiyo umekuja na taarifa hiyo, mimi nikiipokea hicho kirusi sasa tapata mafua. Naona hata sijaeleweka.
Hebu rudie tena, labda mtazamaji aweze kuelewa zaidi.
Basi wacha nianze upya.
Yeah.
Sio upya pase, lakini mimi nitasema hivi kwa fame hii status yangu kwamba nadharia iliyopo, mafua ni taarifa ya kuhusu hali ya hewa inayokuzunguka na inauambia mwili ujirekebishe kinamna gani ili kuendana nayo. Kwa hiyo mafua yatatokea, kwa mfano taarifa ni hali ya hewa ni vumbi, kwa hiyo mwili utengeneze mafua ili kusafisha hali, yani hewa inayoingia iwe inasafishwa. Au taarifa inaweza ikawa kwamba hali ya hewa ni ya baridi na ni kavu, kwa hiyo mwili utatengeneza mafua ili kuweka unyevunyevu katika njia ya hewa. Tunafahamu kwamba mbadilishano wa gesi unatokea katika hali ya unyevunyevu. Kwa hiyo itatengeneza mafua ili kuweka unyevunyevu mtu aweze kuendelea kupumua.
Ndio.
Kingine ndo hicho ambacho cha kuambukizwa na mtu. Hiyo sasa sio taarifa kuhusu hali ya hewa, ila ni mtu mwingine ameileta kwamba bana, ndugu yangu wewe ndo unaniambia hivyo kwa kutumia codes za virusi kwamba ndugu yangu hali ni mbaya, hebu tengeneza unyevunyevu kwenye njia za hewa.
Yeah.
Mimi nikikubali, nimepokea virusi, nikikubali basi napata mafua, ila nikikataa mafua unabaki nayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo mi kwangu nadharia yangu inasema kwamba mafua ni taarifa tu kwamba hali ya hewa ikoje na mimi nijirekebishe kuendana nayo.
Kumbe mafua ni taarifa.
Ni taarifa au virusi vya mafua ni taarifa hiyo. Taarifa unaweza
Kwamba hali ya hewa imebadilika na natakiwa niende nayo jinsi ilivyobadilika.
Yeah.
Labda ni kwa sababu maana naona toka hali ya hewa ilivyobadilika juzi. Nadhani hali hii ndio imeanza kuwa labda inawezekana huenda ikawa ni sababu.
Ndo ukaanza kupata mafua. Inawezekana ikawa ni sababu hiyo. Na kwenye kupona sasa ndo hapo ndo uzuri wa kitu kama hicho. Kwenye kupona ni baada ya wewe kukaa na hiyo hali kwa muda fulani, basi baadaye mwili tu utatambua kwamba okay, sasa hivi hali sio mbaya sana, naona unaweza ukaendelea na mambo yako. Kwa hiyo
Maana nakumbuka hata kipindi kile nilipokuwa natoka kambini pale Kanembwa, nilikuwa nasikia kikohozi fulani hivi ukikohoa mpaka huku panakuwa yaani kile ushasikia kikohozi kile, kikohozi kikavu kinakwenda mpaka huku, na nilikuwa nasikia huku kavu panauma sana, tunaita matonsils.
utapona. Kikavu kile.
Labda kutokana na ile hali ya baridi sana tulikuwa tuko nayo kule kambini, hali ya baridi, labda na mimi mwenyewe mwili wangu haujazoea hali ya baridi labda.
Yeah. Tena kukiwa na baridi, ambacho kilikuwa kinafaa ilikuwa ni upate mafua. Mafua actually mafua yanakulinda na hicho kikohozi.
Kwa sababu hadi unaanza kukohoa ina maana kuna mkwaruzo umeshatokea kwenye njia ya hewa. Ndio maana sasa unaanza kukohoa.
Kukohoa.
Ila kama ungepata mafua mapema, ina maana ungeendelea kuwa katika hali nzuri, mfumo mzima wa hewa ungekuwa umelindwa.
Ndio.
Ina maana si tumesha elewana sasa kwamba sio kuelewana, nadharia sio lazima mtu ikubali au ikatae.
Ndio.
Ila kwangu mimi ilivyokaa ni kama vile ni kitu ambacho ni taarifa, kwa hiyo ni wazo. Kama ambavyo unaweza ukaniletea wazo fulani nikalikubali kwa akili yangu au nikalikataa.
Okay, kataa.
Kwa hiyo ni jambo la mawazo. Yaani kukubaliana na wazo au na taarifa au kuikataa.
Ndio.
Alafu ishu za mawazo, mzee Peter, uliwahi kuzungumzia ishu za nani?
Sawa sawa.
Juzi juzi hapa ilikuwa ni mada kuhusiana na mambo ya afya ya akili na nini. Yeah. Nisikie kutoka kwako ili nipate vya kukataa na kukubali. Nione kama napinga au na nani. Lakini sio kwamba kwa sababu hiyo. Ulikuwa unazungumzia nini kuhusiana na depression?
Leo tunakwenda kuzungumza mada ambayo inahusu masuala ya mgandamizo wa mawazo au Kiingereza wanaita depression. Apart from mambo mengine, mimi pia ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo ya jamii, lakini mbali na hayo nimesoma sasa psychology, wanaita social psychology. Kwa hiyo kuna mambo fulani fulani tumejifunza tuko kule na ambayo nayaona sasa katika jamii yangu
Kipindi hiki cha msoto.
kipindi hiki cha sasa. Katika kipindi hiki kwa mfano leo na siku ambazo zimepita pita hapo, nilikuwa nikisikia watu wakiuana, mke na mume katika ndoa, sijui kamchinja mke wake, kafanyaje, kisa wivu wa kimapenzi, sijui kafanyaje fanyaje. Mara leo nimesikia kuna mtu mmoja amejinyonga kisa amefilisika. Kajinyonga kisa amefilisika.
Kakosa mali.
Amekosa mali.
Lakini sio jambo la kucheka, yani sio kwa nini.
Sio jambo, of course sio zuri sana.
Lakini kwa nini mtu ujinyonge umekosa mali? Yaani Peter mwanangu, ana tatizo gani?
Sasa tutazungumzia yote hayo na mengine mengi zaidi kuhusu kwa nini ujinyonge kisa umekosa mali. Kwanza kabisa katika saikolojia ya jamii kuna kitu kimoja, unajua tunaishi kwenye ulimwengu huu ambao ni kawaida sana watu kujifananisha na mtu mwingine, kujikompea.
Kujikompea.
Waingereza unajikompea, ni jambo baya sana, ni zuri na ni baya sana.
Hatari sana.
Sasa tatizo kubwa ambalo linawafanya watu wawe na mgandamizo wa mawazo, kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba watu hawajiamini. Hawajiamini. Sababu ya pili ni kwamba watu wamekosa lengo la maisha. Hizo ndio sababu kubwa mbili ambazo tutazungumzia kwa leo, lakini zipo nyingi sana. Hizo tu ni mbili ambazo tutazidadavua katika siku ya leo.
Kwamba hiki ni nini, hiki ni nini.
Maana tumeona matukio ni yale yale. Ni yale yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii zetu. Alafu tunasikia mara nyingi ni wivu wa kimapenzi.
Unaweza ukatuelezea hiyo ya kujiamini imekaaje? Yaani mtu anakuaje asipojiamini mpaka yaani kutokujiamini tu ndo mtu.
Ndio kutokujiamini ni ugonjwa mkubwa sana ambao unasababisha msongo wa mawazo na kukosa lengo la maisha au kutokufikia lengo la maisha. Lengo la maisha ambalo mtu alikuwa nalo, ile shauku, kutotimiza shauku ya mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwanza hii mada, tuanze kwanza kwa kuelewa tuelewe kwanza saikolojia ni nini, tuelewe kwanza kujiamini ni nini. Saikolojia ni uhusiano kati ya akili ya mtu na mtu mwenyewe, mahusiano yaliyopo kati ya akili ya mtu na mtu mwenyewe. Ambapo sasa mahusiano haya ni mahusiano ambayo yanaweza kusababisha maamuzi ya mtu, maana jinsi mtu anavyofikiria ndivyo jinsi mtu anavyotenda.
Ndivyo
Hata Biblia imetuambia kwamba jinsi mtu anavyofikiria, jinsi unavyofikiria ndivyo alivyo, ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya akili na maamuzi, akili
Na maamuzi.
Na maamuzi. Na maamuzi yanajenga tabia, matendo yanayotokana, matendo ambayo yanapelekea matendo yanayo determine maamuzi yako au zile akili yako inapeleka taarifa namna gani uamue au namna gani uwaze, na namna gani unavyowaza mara nyingi ndivyo unavyoamua.
Na ndivyo unavyotenda.
Kuamua ni kutenda. Kwa hiyo tunaona kwamba ni uhusiano huo uliopo kati ya akili na nini?
Na mwili.
Mwili. Kwa hiyo apart from hayo tunakwenda kwa nini kujiamini, kutokujiamini kumekuwa ni tatizo kubwa sana ambalo linapelekea kuwa na msongo wa mawazo au depression. Tunaita mgandamizo wa mawazo. Zile hisia, hisia za uchungu, hisia za namna yote ambazo ni sio nzuri. Labda hisia gani ambazo sio nzuri? Uchungu, wivu, nini? Hasira.
Hasira, woga.
Zinapogandamiza, zinaporundikana kwa wingi kutokana na ile na mawazo ya kila siku, mtu anatengeneza kitu kinaitwa depression au msongo wa mawazo. Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana kwa afya kwa ujumla, sana sana afya ya akili inayopelekea pia mwili mzima kutokufunction vizuri. Maana tunapozungumzia afya ni neno pana sana, kama pia na afya ya akili. Leo hii tunaenda kuongelea kuhusu kujiamini. Kumradhi ndugu mtazamaji, swala la kutokujiamini kama sababu ya mgandamizo wa mawazo au depression. Kutokujiamini ni sababu kubwa inayopelekea depression au msongo wa mawazo, kwa sababu mtu anapokosa kujiamini anakuwa anatengeneza dhana, mawazo katika akili yake kwamba yeye sio kitu,
Sio kitu.
Yaani yeye sio kitu. Na hiyo ni kosa kubwa sana. Maana ukijiamini wewe kama wewe ni mtu fulani hivi.
Unajipa tu makiki kwamba
Unajipa makiki. Inakuwa ni vigumu sana kuchukua hatua kama zile za kwa nini. Kwa mfano tunasikia watu wengi kwamba mtu kamuua mwenzake kisa nini? Tunasema nini? Wivu kwa mapenzi.
Wivu wa mapenzi.
Wivu kwa mapenzi ni swala gumu sana kama mtu anajiamini.
Anajiamini yeye kama yeye.
Mtu anayejiamini ni vigumu sana kuua mwenzake kisa wivu wa kimapenzi. Sababu gani nasema hivyo? Sababu ni kwamba mtu anayejiamini anaamini kwamba siku zote hata kama akipoteza kitu fulani atapata kingine, na yeye yupo capable kupata chochote kile, haijalishi anakutana na vikwazo vya namna gani.
Anakutana na vikwazo.
Sasa swala la ukiona mtu amemuua mwenzake kisa wivu wa mapenzi sijui nini, hajajiamini, amekosa kujiamini. Au ukiona mtu amejinyonga kisa maisha ni magumu, pia ni ukosefu wa kujiamini. Hajiamini huyu mtu,
Hajiamini kama anaweza akapata
hajiamini kama anaweza, ana uwezo wa kupata mali zingine, hajiamini, hana.
mali.
Kwa hiyo anakuwa na ule uoga. Akitengeza ule uoga sasa unapelekea msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo mwisho wa siku sasa anaweza akachukua hatua mbalimbali, na asipochukua hizo hatua huenda anaweza akapata tatizo la nini? Asipochukua zile hatua za kujinyonga sijui nini, anaweza akapata matatizo kama pressure
Au tatizo la akili labda.
au matatizo ya akili. Tunaona kwamba katika takwimu ambazo zimetolewa na wataalamu wa masuala ya takwimu kwa Tanzania, tatizo la ugonjwa wa akili limeongezeka sana katika miaka za hivi karibuni, miaka miwili. Walichukua takwimu ya mwaka 2020, 2021.
Hiyo takwimu hiyo iwe ni takwimu halisi kweli, maana mambo ya takwimu ni hatari kuzungumzia bila kuwa takwimu halisi.
Of course ni takwimu halisi, japo nimesahau exactly kwamba Sema imepanda kwa kiasi gani? Ehe, lakini walizungumzia kwamba imepanda kwa kiasi kubwa sana. Idadi ya watu wanao
Wanaopata matatizo
matatizo ya akili. Pia walizungumza wengi wao ni wanaume. Sasa sikujua sababu ni ipi.
Wanaume tunakuwa na mambo mengi yani.
Wanaume tunakuwa na mambo mengi.
Unachokieleza chote kinazidi kulinki kwenye logic ile ile kwamba mtu kuto kujiamini kwamba ana uwezo wa kupata kingine inaweza ikamsababishia hayo matatizo.
Na kutokujiamini kwamba una uwezo wa kupata kingine, kutokujiamini kwamba wewe ni bora. Maana inabidi hizi, japo sio kwamba kuna msemo wanasema kwamba kujiona sijui si kujiona sijui nini, kujimwambafai sijui ni dhambi.
Kujimwambafai,
Kuna kule kujimwambafai kwa kujiona kwamba I'm the best. Hiyo ni nzuri. I'm the best. I can do this. Yeah.
Kujiamini.
Kujiamini. God is with me. So I can do anything. Umeona ukiwa na dhana kama hizo, swala la kuua mtu kisa yuko kimapenzi au swala la kujinyonga kisa maisha magumu linaweza kuwa swala gumu kwako mtu unayejiamini. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana katika jamii yetu, tatizo la kutokujiamini. Kutokujiamini ni ugonjwa mbaya sana. Labda kabla hatujaendelea, unaweza kuzungumziaje kuhusu swala hili kabla hatujaingia katika sababu ya pili ambayo kwa leo tutazungumzia sababu mbili kuhusu swala La kujiamini, yeah.
ya kujiamini. Nadhani nimekupata vizuri kwamba kweli nikijaribu kuangalia kujiamini ni kitu ambacho ni cha muhimu sana ili mtu aweze kuishi yeye kama yeye. Kwa sababu kwa mfano hiyo uliozungumzia kwamba mtu akiwa anajiamini kwamba labda ana uwezo wa kupata mwanamke mwingine tena mzuri labda kuliko hata huyo ambaye yuko naye, hawezi akachukua jukumu la kumuua alafu na yeye mwenyewe tena kujiua. Unajua angemuua labda tungesema ana hasira naye, ila kamuua alafu na yeye tena Kajiua.
Kajiua.
Inamaanisha kwamba yule ndo alikuwa anajua ndo anayeweza kumpata. Sasa yule yule ndo hawezi tena kumpata, si amekufa? Hatua inayofuata na yeye mwenyewe tena anajiua. Hiyo tunaonyesha kabisa kwamba kumbe sio hasira, ni kuto kujiamini.
Ni kuto kujiamini.
Kwa hiyo hata kama tunataka kutatua hili tatizo, tuangalie vile vitu ambavyo vitawafanya watu waweze kufanyeje? Kujiamini wao kama wao kwamba ni wa thamani na wana uwezo wa kupata vya thamani, na wakipoteza kitu hawajapoteza tu sana. Hata yule ambaye anafilisika alafu anajiua, tena unaweza ukakuta hata anazo mali nyingine pia. Kwa mfano mtu alikuwa anamiliki magari labda 8, akapeleka gereji magari 6, ikawaka moto ile gereji, amebakiza gari 2 ambazo ni kama milioni 400 400 labda yale mabasi. Anaamua kujiua, vitu anavyo tena, angeweza kupata vingine, ila kwa nini hajawaza kwamba nimebakiza gari 2, kwa hiyo japo nimetumia mfano wa mtu mwenye hela, lakini kufilisika nayo huwa ni moja ya vitu ambavyo watu wanajiua. Hata kama tukimwangalia kwa hali aliyonayo na hali ya wengine, alikuwa bado yuko katika hali nzuri. Angejiamini kwamba naweza nikapata kingine, asingeweza kuchukua huo uamuzi. Labda kama nimekupata vizuri kwenye
Yeah. Oh, asante sana ndugu yangu Kelvin Mashauri, umeelezea vizuri sana kuhusu swala hilo. Ya, na katika kujiamini hapo hapo. Unajua mtu hivi, mtu mwenye unapoingiza hofu, hofu, kujiamini kunaondoka. Kujiamini kunapoondoka, sasa unakuwa na msongo wa mawazo na kitu ambacho ni kibaya sana. Napenda sana, kuna kauli moja ya rais mmoja aliyewahi kupita Marekani. Alipata nchi katika kipindi kibaya sana cha depression ya uchumi,
au kushuka kwa uchumi.
Kushuka kwa uchumi, Great Economic Depression pale nchini Marekani. Alikuwa anaitwa nani? Franklin Delano Roosevelt. Kuna kauli kamoja hivi nakapenda sana kwake. Alikasema kwamba alikuwa akiwaambia raia wake katika speech yake ndefu sana aliyotoa. Kuna kineno kimoja alikiongea ambacho kinakumbuka mpaka leo. Alisema kwamba the only thing that we have to fear is fear itself. Kitu pekee ambacho tunatakiwa kukiogopa ni kule kuogopa kwenyewe. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Yaani alimaanisha kwamba tunatakiwa kutokuwa na uoga. Yaani uoga mkubwa ambao tunatakiwa Wanao ni kule kuogopa.
Kuogopa, tuogope kuogopa au tusiogope sasa moja kwa moja. Achana na kauli tata.
Tusiogope. Aliogopa. The only thing
Kumbe inatuonyesha kwamba namna ya kutibu tatizo la kuto kujiamini kwa binafsi ni hivyo hivyo tunavyotibu tatizo la kuto kujiamini kwa uchumi. Vyote ni kuondoa nini? Uoga.
Uoga.
Kujiamini kwamba tunaweza. Yeah.
Of course tunakuwa na uchungu sana tunapopoteza vitu ambavyo tulivithamini sana na kuvipenda. Lakini kama tukijijengea uwezo wa kujiamini, itakuwa ni ya muda tu hiyo hali, lakini tutasema kwamba yeah, I can move on.
Yeah, uchungu lazima upate.
Yani ule uwezo wa ku move on. Ushasikia hii swala la move on.
Yeah.
Mtu anajiamini anaweza ku move on.
Yeah, hata baada ya kupata kitu kilichompa uchungu sana.
Uchungu sana, akai pale pale. Kwa hiyo swala kutoka move on pia linategemea na uwezo wa mtu, uwezo wa kujiamini wa mtu. Unajua mtu ambaye hajiamini ni ngumu sana ku move on. Tofauti na mtu anayejiamini. Mtu anayejiamini anaweza ku move on haraka sana.
Yeah.
Tofauti na mtu asiyejiamini.
Copy that. Kabisa.
Unafahamu hicho kitu? Yeah. Mtu ambaye anajiamini anaweza mkubwa kujiamini.
Kabisa.
Akipata tatizo ndio hakuna mtu ambaye asiyetikisika. Atatikisika lakini ata move on haraka zaidi ya mtu ambaye asiyejiamini. Kwa hiyo kutokujiamini ni suala ambalo linasababisha msongo wa mawazo. Na kwa nini sana sana kwa nchi zetu hizi za Kiafrika? Oh, of course niseme tu Afrika. Hata wazungu nao naona mapenzi yanawatesa. Maana huko nilisikia sio drama, nilisikia tu huko nani.
Wao sio drama tu zile.
Kwani hao wanaoigiza hivi wana mahaba hivi mbele za umma hivi kwenye ma TV TV, unadhania ndio wako hivyo kweli? Hapana.
Huwezi ukajua ndani yao kuna nini.
Kule nilikuwa naona kuna msanii mmoja hivi, tena ni msanii tu mkubwa tu wa filamu pale Korea. Alijitupa kutoka juu ya ghorofa. Sasa hiyo sio movie, sasa ni serious.
Serious.
Alijitupa kutoka juu ya ghorofa kisa mapenzi.
Mapenzi.
Alijitupa kutoka juu ya ghorofa
Pamoja na kuwa anao umaarufu.
Pamoja na kuwa nao umaarufu.
Kazi kweli kweli. Na kwenye hao wasanii kuna ishu ya skendo.
Skendo.
Mwingine anaweza akapewa skendo naye akajiua.
Mtu anayejiamini ile skendo ile.
Inatokea.
Ile skendo nothing kwake. Yani yeye kama yeye. Mtu anayejiamini yani unajua yeye ni mkubwa zaidi skendo.
Yaani unavyojiamini unakuwa ni jabali, yani sio tu mwamba kwamba kwenye mwamba fine, kuwa jabali, yani sawa utapigwa mawe lakini bado utainuka tu tena.
Uko jabali. Inabidi mtu ajione mkubwa zaidi ya skendo.
Safi sana. Hiyo concept hiyo muhimu sana kujua.
Au ajione mkubwa zaidi ya tatizo unayopitia. Huko ndo kujiamini, yani unajiona mkubwa zaidi ya tatizo ambalo unalo.
Ambalo unalo.
Ikiwalizia kweli sisi si wadogo, sisi ni wakubwa, ni watu wakuu. Ni watu wakuu.
Ni watu wakubwa.
Sema hatuongei sana kuhusu masuala ya imani leo, lakini ukisoma Biblia, kwa wale wapenzi wa kusoma Biblia, kuna fungu fulani katika Warumi, nimesahau anyway ni Warumi ngapi, lakini inaongea kwamba we are joint heirs with Christ, yani sisi kwamba ni warithi pamoja na Kristo. Sisi ni warithi pamoja na Kristo kwa zile ahadi za Mungu, ahadi za baraka, ahadi za uzima wa milele,
Yeah. Kwa ahadi alizoahidiwa mwana, hizo ni ahadi zetu kabisa wenyewe
ahadi zetu sisi wana ambao ni warithi pamoja na nani?
na Kristo.
Na Kristo.
Yeah.
Pia ukienda mbali zaidi utasema kwamba kuna sehemu fulani wameandika kwamba alivyotukomboa, si kutukomboa tu, akatuhamisha. Tukahamishwa. Tulivyohamishwa kutoka katika ufalme wa giza, tulikuwa katika ufalme wa giza kabla ya kukombolewa, tukahamishwa tukaingizwa kwenye ufalme wa nini? Wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ufalme wa Mungu.
Akatuketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tupo hapa sisi kama mimi, kama Peter na kama Kevin, lakini tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho.
Yeah.
Unajua ni swala kubwa sana kuketishwa pamoja na Kristo.
Yeah.
Ya, kwa wale wa Kristo wale wanao kuketishwa, yaani hapa tupo duniani lakini tumeketishwa, tupo katika tunaita nini?
Pamoja na Kristo.
Heaven realm with Christ. Tupo katika zile nali za kimbingu pamoja na Kristo.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mamlaka.
Hapo kwa kweli ukiwa na hiyo concept lazima ujiamini sana. Tunategemea wewe hautaweza kabisa kuja kusikia umefanya matukio kama, lakini labda tungeendelea na hiyo nani inayofuata, hiyo sababu inayofuata, ili na yenyewe tuelewe kwamba inakuwaje.
Sababu inayofuata
Ulisema ni lengo la maisha, yeah.
kukosa lengo la maisha, kukosa lengo la maisha.
Yenyewe imekaaje kaje katika hizi mambo za watu kujiua?
Kabla kuenda kwenye hiyo nani ya pili, kuna moja nimesahau kuizungumzia kidogo, inaitwa niyo inaweza kukosa kujiamini. Inaitwa relative depression. Relative deprivation. Nikisema relative deprivation, sio depression, relative deprivation.
Deprivation. Labda unieleze kidogo, mimi mwenyewe napotea potea hapo kiasi.
Kwa Kiswahili labda niseme relative deprivation ni ile hali, Kiswahili tunasema kwamba ni hali ya kujifananisha,
Aha.
kujifananisha na mtu mwingine,
Kujikompea wabongo wanasema.
kujikompea afu na kujiona panzi.
Ni panzi.
Nikisema panzi, nakumbuka katika sehemu moja kwenye Biblia wanaelezea swala wale jamaa walioenda kuchunguza ile nchi.
Ah, wale jamaa walioenda wapelelezi.
Akasema, ile majamaa ukiangalia ukituangalia na sisi,
Sisi tulikuwa panzi.
hii ni kama panzi. Ni kama panzi mbele ya majamaa.
Hey, nimeshachukua na nini? Hatari sana.
Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana. Relative deprivation. Na hiyo inatokea sana kwa sisi vijana.
Yeah.
Sisi vijana ambao ni wasomi kwa sasa, na unakuta bado maisha hayajakaa vizuri. Tupo katika hali ya kutafuta kuelekea huko juu. Sasa katika ile hali ukiangalia, ukijifananisha wewe na wale watu ambao hawakusoma afu na wana make maisha vizuri,
Unaumia zaidi tena.
unaumia. Relative deprivation, yani unasema deprivation.
Kumbe hata kama hali yako ni nzuri, lakini ukilinganisha na wale watu unaona kama I could do better, lakini I'm not. Kwa hiyo
Kwa hiyo hili ni mbaya sana katika suala la afya ya akili ambalo linapelekea depression au msongo wa mawazo. Kwa hiyo suala la kutokujiamini, kwanza unapojifananisha na wengine unakuwa ujitendee haki mwenyewe. Ujitendee haki mwenyewe. Jifananishe wewe kwa wewe.
Kivipi?
Nikisema kujifananisha wewe kwa wewe na maana hii, kuna vertical na nini tunaita?
Labda ulalo, wima na ulalo.
Kuna wima na ulalo. Kujifananisha kuzuri ni kule kujifananisha kwa vertical, sio kwa ulalo.
Kumekaaje huko?
Kujifananisha kwa vertical au kwa wima ni kujifananisha toka ulipotoka mpaka ulipofika.
Aha, kwa hiyo mstari umeujenga wewe kuanzia wewe nyuma mpaka au kuanzia chini mpaka unavyozidi kwenda.
Kutoka umetoka wapi? Umetoka wapi na uko wapi sasa hivi?
Okay.
Ukifikia tu hayo mawili ni sababu ya kujiona kwamba ni sababu kubwa ya kujiamini na kumtukuza Mungu
Kwamba
kuliko kujifananisha mwingine. Jamaa sijui anafanya nini, yuko vizuri.
hiyo ndo kwa ulalo sasa.
Hiyo ndio ulalo sasa. Hiyo ni si jamaa zaidi yangu, si jamaa sijui ni mimi. Jamaa linapiga hivi lakini mimi niko hivi. Afu unaanza kujiona panzi.
Ni panzi.
Inakuwa mbaya sana na inapelekea, inavunja kujiamini. Inavunja uwezo wa kujiamini. Lakini kuna tiba ya unajua wataalamu wa masuala ya saikolojia wanasema kwamba mtu mwenye nguvu kubwa ya kujiamini ni yule mtu mwenye kipato, anayeingiza kipato. Anakuwa na nguvu kubwa ya kujiamini zaidi. Hiyo sasa ni kidalili, lakini sio kwamba mpaka kujiamini inapaswa kuwa ni sifa tu ambayo haijalishi una nini, jiamini. Lakini kwa wataalamu wa
Kwa kipato hicho hicho ambacho uko nacho, jiamini nacho.
kwa kipato hicho lakini kwa wataalamu wanasema kwamba uwezo wa kuingiza kipato kunaleta ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo ukichukua level ya kujiamini kwa mtu anayeingiza kipato na mtu asiyeingiza kipato, unakuta Level zao za kujiamini zinatofautiana.
Na hapo tuwe makini, lakini kwa sababu kwenye tafiti kuna kitu kinaitwa uhusiano, kingine kuna usababishano, sijui association na causality.
Usababishano. Hebu ieleze kidogo.
Sababu ukijaribu kuangalia labda hapo tusije tukawa huyu anayejiamini ndo anaingiza kipato. Yaani kujiamini na kuingiza kipato vinahusiana tu, kwamba anayejiamini mara nyingi anachukua hatari mbalimbali, basi anaingiza kipato kikubwa. Alafu asiyejiamini mara nyingi hajachukua, labda simaanishi kwamba ndo
Sijaongea hivyo, nimeongea kuhusu afya ya akili ile. Tofauti ukiwachukua hapa ukamweka mtu mwenye anaongeza kipato na hapo ukamweka mtu asiongeze kipato au anaongeza kipato kikubwa na anaongeza kipato kidogo. Ukiwalinganisha hawa utagundua kwamba yule mtu anayeingiza kipato anajiamini zaidi.
Sijakataana na kwamba anajiamini zaidi, ndio. Ila tusiseme kwamba sababu ya kipato ndo huyu jamaa anajiamini. Yaani kipato kimemfanya ajiamini. Isije ikawa watu wanaojiamini na kipato kikubwa vinaendana.
Zote mbili sawa. Zote mbili sawa.
Yaani isije ikawa tena au inaweza ikawa kujiamini kwake.
Hivi ushamkuta tajiri, ushakuta na tajiri jinsi anavyojiamini. Tajiri anajiamini sana.
Labda kujiamini kwake ndo kumemfanya aingize kipato kikubwa. Tajiri halali.
Hiyo sasa mambo ya kulala kuna, lakini swala la kujiamini tu kwa kujiamini. Tajiri anajiamini zaidi ya maskini.
Sasa mtu aanze kujiamini au aanze kuwa tajiri, kama labda ushauri wako ukitaka kumwambia mtu. Ndio hicho nachojaribu nani?
Ndio maana nimesema hapo awali kwamba swala la kujiamini haitegemei kipato.
Basi.
Swala la kujiamini ni muhimu sana kwa kila mtu, hata kama huna kipato.
Hapo. Kwa kila mmoja kulingana.
Jiamini.
Tena ukijiamini ndo hata na kipato kitaongezeka na kila kitu. Usiweke kama sababu. Unajua asipate.
Kwa hiyo kujiamini ni swala ambalo So mtu anayejiamini hata kama anapata chochote kile anachokitaka, mara nyingi anapata chochote anachokitaka akidhamiria. Mtu anayejiamini anaweza kukutana na mtu yoyote ule pasipo kujali kwamba huyu mtu ni nani. Hatujaenda katika mada katika nani ya pili.
Sababu ya
Nilikuwa nikielezea kuhusu na relative deprivation. Kwa hiyo relative deprivation mbaya nayo inasababisha msongo wa mawazo. Mtu anapojifananisha inayopelekea msongo wa mawazo ni kukosa lengo la maisha.
Sababu ya pili Lengo la maisha.
Au tuseme kwamba inaingilia kidogo na kujiamini. Kukosa lengo la maisha au kupoteza lengo la maisha, kupoteza au kukosa lengo la maisha ni kule ambako kuna wataalamu wameshasema kwamba ni msemo fulani wa Kiingereza unasema kwamba too much expectations brings disappointments. Kwamba unapokuwa na matazamio mengi au matazamio makubwa, pia hata kube disappointed kwako kutakuwa ni kukubwa. Kwa hiyo sasa kuna uhusiano mkubwa sana. Kwa hiyo mtu alikuwa na alikuwa ametegemea kitu fulani, inafika mahali sasa kile kitu anafanyaje? Anakikosa. Na hicho kitu ndio kilikuwa ni tumaini lake.
Tumaini lake la maisha.
Tumaini lake la maisha. Kwa hiyo anapokosa ile tumaini la maisha, akiondoka kujiamini kule, ndio maana nasema kujiamini ni swala kubwa sana, na huko linaingia kidogo. Maana mtu inatakiwa ujione wewe ni nani?
Ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa zaidi ya changamoto hizo ambazo unapitia. Au kasema kwamba
Au
wewe mwenyewe pia ni lengo la maisha.
We mwenyewe tayari ni lengo la maisha.
Wewe mwenyewe tayari ni lengo la maisha. Wewe mwenyewe tu kama wewe ni lengo la maisha. Unapojiona kama lengo la maisha, huwezi kuwa na depression au mgandamizo wa mawazo. Maana hata kama utapoteza kila kitu, lakini unaye wewe.
Aha, basi kumbe kwa mfano yule ambaye amejiua baada ya kumpoteza mke wake, labda yeye lengo amelihamisha kutoka yeye mpaka kwamba yeye lengo lake la maisha ni mke wake. Kuna watu wao wanasema hivyo kwamba yani wanatumia sijui maneno gani, sijui kama ni ya kweli, lakini anasema kwamba bila wewe mimi si kitu. Sasa kama kweli anamaanisha, kama ni uongo ni mbaya, na kama anamaanisha bado ni mbaya, kwa sababu haiwezekani iwe bila yule mtu wewe si kitu. Yaani wewe lengo lako la maisha kuwepo ni yule pale mtu kuwepo. Akifanya kitu chochote basi ni nani?
Au lengo lako wewe la maisha Ni mali ulizonazo wewe umiliki. Zile mali zikiondoka, hauna tena lengo la maisha.
Kama sisi tuna struggle, struggle.
Lakini haijalishi Utapoteza vyote. Jisifu kwamba au jipe moyo kwamba nina mimi.
Kama na wewe mwenyewe ukijipoteza labda ukichanganyikiwa.
Labda ujipoteze mwenyewe. Na kujipoteza mwenyewe ni kutokujiamini, kutokujiamini ni kujipoteza mwenyewe.
Mimi naweza nikaassume kwamba au nikaiweka kwamba kumbe kwenye lengo hapo hapo kama mtu una lengo, kwa mfano wewe ukajiambia kwamba mimi bana lengo langu ni kuhakikisha ukoo wangu unakuwa vizuri au nchi yangu, tena ukoo ni mdogo, labda nchi yangu inakuwa vizuri. Ina maana hauwezi ukajiua wakati nchi yako bado ipo. Utakufaje halafu nchi sasa itakuwaje vizuri bila wewe? Kwa kuwa una lengo hilo la maisha la vitu vingi. Ila akiwa ni mtu mmoja tu, tena hata wewe mwenyewe, kwa mfano ukipoteza maana, ndo namaanisha kama hivyo, ukichanganyikiwa labda unaweza ikatokea ukajiua sasa, kwa sababu wewe umepoteza maana ya maisha. Ila kwenye lengo, mi nisingeshauri sana mtu awe lengo ni yeye mwenyewe, atafute lengo kubwa zaidi. Tena hata nchi inaweza ikawa ndogo. Kwa mfano akasema dunia nzima yaani lengo lake ni dunia nzima, humanity wanatumia hilo neno, ni dunia nzima ineemeke. Kwa hawezi akajiua hata kama labda ukoo wake mzima wote ukapata janga fulani ukapotea, au nchi ikapigwa na lijitu fulani lisiloeleweka ikapotea.
Nilichokuwa namaanisha Ya, hiyo pia ni sahihi sana na ni nzuri.
ataendelea kubakia. Lengo.
Inajazia pointi yetu tunayoizungumzia hapa, lakini nilikuwa nazungumzia ni kwamba kwa mfano hao wanaodhulumiwa, yani wanakuwa wamekosa kule kujiamini na lengo la maisha. Yaani kwamba lakini amesahau kwamba yeye mwenyewe pia ni zawadi kubwa sana. Yeye mwenyewe zawadi yake mwenyewe kubwa sana. Ndio maana kuna mtu mmoja anasema be your own best friend. Ukiwa your own best friend huwezi kujiua. Kisa
Yeah. Kwa sababu hata kama unaishi kwa ajili ya wewe, huwezi ukamfanyia kitu kibaya wewe.
Huwezi kumfanyia kitu kibaya wewe.
Ni concept ngumu.
Kwa hiyo you must be your own best friend.
Best friend.
Kuwa rafiki yako
wewe
kubwa zaidi, wewe mwenyewe. Yaani rafiki yako best. Yaani kuwa best yako kwa wewe mwenyewe. Ukiwa best yako wewe mwenyewe. Kuna mwesakaji mmoja anasema vile unavyojifanyia wewe wawafanyie wengine. Sijui unaelewa maana inayozungumzia hapo.
Yeah, na kupata
kile unachojifanyia wewe wawafanyie wengine. Kwa hiyo sasa tuwe makini sana katika swala la lengo la maisha. Lengo la maisha ndio wewe. Na wewe uwe rafiki yako mwenyewe. Hiyo inaingia kidogo na kujiamini. Maana hizi ni sababu kubwa ambazo zinapelekea watu kuna msongo wa mawazo. Na ambayo inapelekea sasa mpaka mtu kujiua na kufanya mambo
Tunashukuru, naona huko una wind up, sio? Unamalizia malizia. Kwa hiyo tupe vitu vya kwenda navyo nyumbani tujue kwamba tufanyeje kwenye hili jambo.
tunapomalizia malizia, Kuhusu hii mada, tunapomalizia hii mada, nipende kuwashauri ndugu watazamaji, tujenge utaratibu wa kujiamini, tujijengee uwezo wa kujiamini zaidi. Ndio tunajiamini lakini bado haitoshi. Haitoshi. Toshi. Pia swala hili saa nyingine linakuwa la kiroho zaidi. Pia Mungu ndiye anatoa uwezo wa kujiamini. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe uwezo wa kujiamini zaidi. Wala hatujiamini kwa kiasi kile ambacho inatakiwa tujiamini. Hivi unajua usipojiamini mwenyewe hata kuwa na imani na Mungu ni ngumu sana.
Inaanza na wewe.
Inaanza na wewe kwanza. It begins with you. Kujiamini kunaanza na wewe mwenyewe, ndugu mtazamaji. Usipokuwa na imani juu yako mwenyewe, hata imani na Mungu huwezi kuwa nayo. Kwa hiyo swala la muhimu sana na swala la kuangalia sana. Ili hata uko mbele. Unajua hakuna kitu ambacho kisichowezekana. Ukiamini hicho hakuna kitu kisichowezekana. Na kuanza tena inawezekana. Kwani of course alipitia mambo magumu sana. Mtu tunamsoma Ayubu kwenye Biblia. Lakini mwisho wa siku Hakuwa broken kivile, aliamini kwamba huyu Mungu ninayemwamini atanipa vingine na nitakuwa na vingi zaidi ya hivi ambavyo ninavyo sasa hivi. Unaona?
Kujiamini.
Alianza maisha mapya na akawa na vingi zaidi ya vile ambavyo alikuwa navyo mwanzo. Alijiamini. Kwa hiyo tujenge kujiamini na tutengeneza afya nzuri ya akili na pia tuisaidie jamii yetu katika masomo kama haya, ili wanaposikia sasa wawape elimu na wengine pia waweze kuondokana na matatizo haya. Maana nimeona tatizo la afya ya akili ni kubwa sana kiasi kwamba watu wengi wanajitoa uhai kwa sababu ya kukosa kujiamini, kwa sababu ya kukosa tumaini la maisha, kukosa lengo la maisha, kupoteza lengo la maisha. Haipaswi kuwa hivyo. Na naupenda sana wimbo mmoja aliimba jamaa fulani anaitwa Matthew West, anaitwa Mended. Anakwambia, "When you see broken beyond repair, I see healing beyond belief. When you see too far gone, I see one step ahead from home. How many times can one heart break? It's never supposed to be that way. Look on the mirror, but you find someone you never thought you'd be. Hold on, it's not the end. It's where hold on, hold on, it's not the end. It's where grace begins. Hold on, it's not the end. It's where the grace begins." Ndugu mtazamaji, anakwambia kwamba ni mara ngapi? How many times can one heart break? Ni mara ngapi mtu anakuwa na moyo wake unavunjika? Haitaki kuwa hivyo. Jitazame kwenye kioo. Unavyokuwa na broken heart. Yaani kama sio wewe vile. Unaona sasa? Anakwambia kwamba hold on, it's not the end. Ng'ang'ana, sio mwisho. Yaani hapo ndipo ambapo neema ndio inaanzia hapo sasa. Yaani wewe unapoona kwamba ndio mwisho, neema ndio zinaanzia hapo. Kwa hiyo sasa tujenge kujiamini kwamba nakwambia kwamba when you see broken beyond repair, wewe ukiona kwamba vitu vimevunjika kabisa haviwezi kupona. Mimi naona uponyaji beyond repair. I see nini? I see healing beyond repair. I see healing beyond. Yaani ni zaidi ya uponyaji. Mimi naona zaidi ya uponyaji. Ukiona kwamba mimi niko mbali sana na nyumbani, mimi najiona kama niko one step ahead from home. Naona sasa. Wewe ukiona broken, mimi I see mended. Ukiona kwamba vitu vime broke, mimi naona kwamba vitu, nikisema mend, kumend, unafahamu kumend?
Yeah.
Naona kwamba vimetengenezeka, vimetengenezwa. When you see broken, I see mended. Huyo ndio mtu anayejiamini. Wewe usijiamini, una see broke, yeye see mended. Unasema all is over. Yeye anasema hapa ndo neema ndio zinaanzia hapa.
Kuanzia.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, sina mengi zaidi ya kuongea kuhusu swala hili, lakini tuombe Mungu atupe uwezo wa kujiamini zaidi.
Amen.
Tumuombe Mungu atupe uwezo kujiamini zaidi, na pia tuwashawishi wengine na kuwafundisha kuhusu kuwa na uwezo wa kujiamini wenyewe na kutokupoteza lengo la maisha na kujifanya wao wenyewe ndio lengo la maisha na kuwa rafiki kwa wao wenyewe. Be your own best friend. Ujumbe wa mwisho nakwambia, be your own best friend.
Friend.
Kwa heri.